Ndugu zangu, ziko nyenzo au njia za kutusaidia kumfahamu Allah vizuri, zinatusaidia sana hizi, na Allah amezizungumza kwenye Quran. Moja, kuangalia ulimwengu ulivyoumbwa na nidhamu yake na mpangilio wake, ukawa unafikiri, unapata muda unatafakari vitu vinavyokwenda na mpangilio ulioko ndani yake. Kingine, kuangalia matendo ya Allah pindi akifurahi au akikasirika. Quran imebaini. Kwa mfano, Allah akikasirika alifanya nini kwa waliokuwa wamemuasi mtume yeyote aliyepita? Allah alikuwa anasema fasiru, anasema fasiru fil ardi, anatuambia fasiru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, hebu tembeeni katika nchi, katika dunia, muangalie mwisho wa wale waliowakataa mitume kulitokea nini. Utasikia kuna Sodomu na Gomora, kulikuwa nini? Utasikia kuna Madain Saleh, palitokea nini? Yemen kuna majumba kwenye mawe mawe, palitokea nini? Kaumu Adi, nini kilitokea huku? Tembeeni muangalie ukali wa Allah ili mjue kwamba Allah akikasirika kinakuwa nini. Palitokea tsunami tunazozijua sisi zama zetu, watu wamekwenda fukwe za bahari, wamefanya vitu vya ajabu. Mungu anafanya vitu vyake vya ajabu kushinda hivyo. Bahari inapanda juu ya nchi kavu, inapeleka mpaka meli nchi kavu. Zote zimezungumzwa kwenye Quran. Njia nyingine ni kuizingatia Quran hii tunaoisoma, inatufanya tumjue Allah wasifu wake kuliko kuisoma tu kwa kupata thawabu. Imefika wakati imekuwa Quran inasoma kwa ajili ya thawabu tu. Haikataliwi kwamba kweli mwenye kusoma herufi moja atalipwa kadhaa, mpaka ikatajwa alif lam mim, sio moja, bali alifu ni moja na lam nyingine, na zote zinalipwa. Ni kweli kabisa hivyo, lakini kuna lengo lililokufanya tuliloambiwa someni mpate thawabu hizi, kuwa kunazingatiwa Quran iwe ni mwongozo. Hivi sasa Quran kuwa ni mwongozo ni jambo limesahauliwa, na ilikuwa kipindi hiki uwezekano wa kusoma na kuzingatiwa ni kizuri sana, kwa sababu tuna nyenzo za kufanyia hivyo. Kila mmoja ana simu yake pale, inaweza ikampa tafsiri za lugha yoyote wakati wowote, anaweza kudownload chochote akajifunza chochote wakati wowote. Lakini TikTok zimewashika watu tu, TikTok, TikTok, TikTok. Pengine tukiwauliza hapa ndani, misahafu ya tafsiri majumbani ipo? Usijibu, bakia nayo mwenyewe. Huna msahafu wa tafsiri nyumbani? Mtoto wako angalau akakuona mara moja moja unafungua unaangalia tafsiri, ili ukiuweka pale unamwambia huu ni msahafu wa tafsiri, aya ikikutatiza fungua soma. Tunayo misahafu? Je, haiwezekani kununuliwa? Kwa nini hatuna kama hatuna? Hayo ni matatizo. Tuangalie kwa kumjua Allah kwa hizi dalili za ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Ali Imran aya 190, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqi samawati wal ard, kwa hakika kwenye kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kubadilika kwa usiku na mchana, usiku mchana, usiku mchana, la ayatin liulil albab, mna dalili za wazi zinazoonyesha yuko muumba, mtaalamu, mwenye nguvu, mwenye mpangilio, kwa watu watakaotumia akili. Ziko dalili za kumjua. Watu wenye kutumia akili Allah akawasifu, alladhina, ni wale ambao yadhkuruna Allaha, watakuwa wanamkumbuka Allah na kumtaja, qiyaman, wakiwa wamesimama katika hali zao za mambo yao wamesimama, wa qu'udan, wakiwa katika hali zao za kukaa kama hivi, wa ala junubihim, hata wakiwa wamekwenda kulala pia wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah. Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa mapenzi yake, kwa kuwa dhikri ni ibada kubwa ya kumkumbuka Allah na kumtaja, akatuwekea adhkari katika nyanja zote.
za kutoka nyumbani, za kuingia nyumbani, za kuingia msikitini, za kutoka msikitini, za kutembea, za kulala, zote akatuwekea, mpaka za kula. Kwa mfano, jambo lolote zuri tukaambiwa kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bibismillahi fahuwa abtar, hadithi hasanun lighairihi. Kila jambo ambalo jambo zuri lenye mwelekeo mzuri, lenye mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, lenye kukupelekea kumjua Allah, jambo zuri ambalo halitoanzwa na bismillah, hilo jambo litakuwa limepungua. Dhikri hiyo, nini hikma iliyopo? Kwamba kila wakati ujitambue, hili ninalofanya ningekuwa nina uwezo mimi wa kufanya mwenyewe kama sio Allah kuniwezesha. Zana zangu anayezikontrol ni Allah, akizizuia ninaweza kufanya? Siwezi. Bismillah, kwa jina la Allah ninafanya. Unalimaliza jambo hilo, alhamdulillah, nimekamilisha, namshukuru Allah. Umemkumbuka Allah kwa kumaliza vizuri. Hata kwenye kula, bismillah ya kula na alhamdulillah ya kumaliza. Sikuwa nina ujanja mimi wa kuweza kupata chakula, nimekipata. Kuna wangapi sasa hivi hawajakipata kwa saa hii? Baada ya kukipata nikaweza kukila. Kuna wangapi wanacho chakula na hawawezi kukila? Yote hayo yapo, lakini ninaweza kukila, bismillahi, kwa jina la Allah ninakila. Nimeweza kukila, nimemaliza, alhamdulillah, namshukuru Allah aliyeniruzuku halali na nikaweza kuila halali hiyo. Mtume akatufundisha adhkar, alhamdulillahi alladhi at'amana wasaqana waja'alana muslimin. Namshukuru Allah na kumsifu Allah ambaye ametulisha na akatunywesha na akatufanya Waislamu. Dhikri mpaka kwenye kula. Watu wana akili watakuwa wanafanya hivyo. Tujikumbushe, tunayo tabia hiyo ya kwamba kila tunachokianza tunakianza na bismillah na kumaliza kwa alhamdulillah. Nyingine, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqani, at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Namshukuru Allah aliniruzuku chakula hiki bila ya ujanja wangu wala nguvu zangu. Na ukivaa pia, alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Namshukuru Allah na kumsifu mwenye sifa njema aliyeniruzuku nguo hii akanivisha bila ya ujanja wangu wala nguvu zangu. Na mwenye kusema maneno hayo anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Rehma zilizoje, mapenzi yaliyoje kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye akili wameambiwa huwa wanamkumbuka Allah kwenye vitu vilivyomo katika mzunguko ulimwengu alionao. Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakuishia hapo. Napenda niwakumbushe kitu kimoja, maanake ni kila kwenye sehemu kuna dhikri, kwa sababu dhikri ni ibada moja kubwa sana. Kuna moja huwa nalikumbuka sana na naona ile miujiza iliyopo. Mtu unatoka chooni, maanake kuingia chooni kuna dhikri na kutoka kuna dhikri. Umeingia chooni, umefanya dhikri ya kujilinda na mashetani. Unatoka sasa, dua fupi, dhikri fupi, ghufranak, ya Rabbi, msamaha ni wako na kuomba unisamehe. Ukiulizwa, kwani umefanya dhambi gani chooni? Ah, sijafanya dhambi. Mbona Mtume anakukumbusha dhikri hii ya kuomba msamaha? Maana yake ukumbuke neema uliyoipata, neema ya kwenda chooni, neema ya kuweza kujisaidia ni neema kubwa kiasi gani? Maana yake sasa unapotoka ukumbuke, useme ya Rabbi, nakuomba msamaha, neema hii imenikumbusha ni neema ngapi ambazo sijakushukuru. Sijui inaeleweka. Nimeingia chooni, nimeweza kujisaidia. Kuna wenzako hawapati choo mpaka wanamshtakia daktari. Nimekwenda chooni mwenyewe kwa uwezo wangu, kwa kutembea. Kuna wangapi wanasaidiwa kuwekewa poti? Nilipofika chooni nikaweza kujisaidia kweli, kero lililokuwa liko ndani ya tumbo limetoka.
Wakati niko nje, kama mtu akinisemesha ningemwambia subiri kidogo. Ah, nini bwana, una haraka nini? Nisubiri kidogo. Unakimbilia na kwenda chooni. Ah, hebu chukua hizi hela basi, acha masuala ya kwenda chooni. We utachukua hela uache kwenda chooni? Sasa neema hii, lakini mtu pia haijui kuwa neema, wala hajui kama kuna mtu, kuna muumba aliyemwekea neema hiyo. Lakini ukikumbuka mpaka ukasema ghufranak, maanake umemshukuru Allah na kumwomba msamaha, umekumbuka kuna neema nyingi ambazo nilikuwa sijazipa haki yake, na Allah anatuambia la in shakartum la azidannakum, mkionyesha shukurani nitakuzidishieni, neema zitadumu, nitakuzidishieni. Kwa tuwe tunafanya dhikri hizi ili neema zetu zidumu. Ndugu zangu, Mungu atupe neema tuweze kujisaidia siku zote bila ya kusaidiwa na mtu. Allahumma amin. Ni adhabu iliyoje kwamba unataka kujisaidia mpaka aje mtu akusaidie. Asipokuja utakereka kiasi gani? Lakini umeweza kwenda mwenyewe mpaka umetoka mwenyewe. Ghufranaka ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tusamehe kwa mapungufu ambayo hatuonyeshi shukrani.